Rafiki, kutafuta kwako hamasa na waita motivation ndio imekuwa kikwazo kwako kufanikiwa. Kaa na mimi nikuonyeshe kwa nini unajikwamisha wewe mwenyewe kwa kutafuta hamasa badala ya kufanya kile ambacho ni sahihi zaidi. Mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Karibu kwenye chaneli yako ambayo unapata maarifa sahihi, unaweka kwenye vitendo na unapata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Sasa rafiki, biashara ya hamasa ni moja ya biashara kubwa sana duniani. Kuandika vitabu vya hamasa, kutoa video za hamasa, kuzungumza kwa ajili ya kuwatia watu hamasa, shauku kubwa, hamasa. Na lawama pia zipo kwa motivational speaker, anasema hivi, anasema kile. Sasa watu wengi sana wanalaumu kwamba hamasa, wanapata hamasa lakini hawapigi hatua. Kwa mfano mtu anashiriki baada ya mkutano, toka una hamasa kwamba ni kuanzia kesho nitaamka asubuhi, nitafanya kazi kwa juhudi, nitajituma. Alafu baada ya siku mbili tatu umesahau kabisa, unarudi kwenye maisha yako ya nyuma. Sasa tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Leo nataka nikuonyeshe mahali ambapo tunakwama ili ukipakwamua pale basi unaweza kwenda mbele zaidi. Alikuwa mwandishi na mkufunzi wa mauzo Zig Ziglar. Aliwahi kuitwa kwenda kutoa mafunzo kwenye moja ya kampuni. Sawa. Akamwambia sawa, unakuja hapa unakuja kuwahamasisha watu wetu waweze kuuza Bwana Ziglar. Sasa hebu tuambie, baada ya hii hamasa yako hao watu watakuwa wapi? Mwezi mmoja ujao, miezi 6 ijao, mwaka mmoja ujao. Je, hii hamasa yako itadumu au itakuwa hamasa wengine wanapata hamasa ndani ya muda mfupi alafu inatoka? Akawauliza tu, unaoga mara ngapi? Unakula mara ngapi? Sasa hauli mara moja akasema nimeshiba milele. Hauogi mara moja akasema nimemaliza kuoga maisha yangu yote. Unaoga kila siku, unakula kila siku, mapigo yako ya moyo yanadunda kila siku, unapumua kila siku. Maana yake vitu vyote muhimu kwenye maisha unavifanya kila siku bila kuacha. Si umeelewa vizuri hapo rafiki yangu? Mambo yote muhimu kwenye maisha unayafanya kila siku bila kuacha, lakini hamasa unataka ipate mara moja alafu idumu milele. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Unataka ujifunze mara moja ujue milele. Haiwezi kutokea. Kwa hiyo maana yake nini? Sasa kama ni zoezi la hamasa inabidi liwe kila siku, jitie hamasa. Kila siku jifunze, kila siku upate ile motivation. Unapoamka kitandani huamki, unalipuka. Unaruka kutoka kitandani ukiwa na bonge la hamasa, unafanya makubwa. Lakini ukianza kuamka yani umechoka. Na leo tena. Alamu imeisha, ngoja nitoe alamu hii. Upige tu. Piga tu. Yaani inabidi ile nguvu hamasa iwe ndani yako muda wote. Mpaka mtu akikuona umekaa kama una hata kukaa huwezi kukaa umetulia, unakaa unaruka ruka kwa sababu yani hamasa imejaa, ile nguvu imejaa ndani yako. Ndio namna pekee unaweza kutoboa kwenye hii ngoma ya maisha. Sababu hii ngoma ni tight, mambo ni magumu, mambo ni mengi. Changamoto ni nyingi. Sasa ukianza kulaumu kwamba motivational speaker alikwambia hivi, na hizo sio motivational speaker, hizo ni la kwako. Unataka uambiwe kitu mara moja kinasa, utakuwa ukichochee kila siku. Ni kama moto ambao unauchochea. Ukianza kuchochea tu unapoa. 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 Sasa kitu kingine muhimu sana ambacho nataka niwaambie watu kwenye swala la hamasa, usijilazimishe kufanya jambo lolote ambalo hutaki kufanya. Kwa sababu unahitaji hamasa kama unafanya kitu ambacho unahitaji kufanya. Kuna mtu akiambiwa afanye kitu fulani itamchukua muda sana kufanya, atajivuta. Kitu kingine atafanya hata kama anafanya bure. Sasa mtu mwingine anataka kuangalia mchezo, anaangalia michezo siku nzima, angalia tamthilia akakesha, lakini mpe kitabu anasinzia. Sasa mtu mwingine kupika hawezi kabisa, lakini umwambia pange nyumba fanya usafi atafanya. Sasa mwingine, kwa hiyo ukitaka usiwalaumu watu kuhusu hamasa, fanya kile ambacho uko tayari kufanya hata kama ulipwi. Alafu angalia watu watakulipaje kwenye hicho kitu, basi utalala. Taamka ni waelewe watu, hadi watu inakuwaje waelewe hiki kitu yani? Waje watu waelewe hiki kitu. Sawa sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wameweza kufanya makubwa ya maisha. Hata mimi kwa mfano napenda sana kusoma vitabu. Naweza kusoma kitabu siku nzima. Kurasa 300 kwa siku moja. So, uwezo hata sihitaji mtu ananipa nifanye hivyo. Lakini sasa kwa nikisoma, akasema kitabu nimekipenda, wewe nikichambue nimuuzie mtu uchambuzi wa kitabu. Hawezi kusoma kitabu kizima, wewe mchambue nimuuzie. Tayari nimelipa hiyo ambacho nataka kufanya. Sihitaji hamasa kusoma vitabu. Sihitaji mtu anaweza kuniambia, soma basi. Tayari ndani yangu ile kitu haiwezi kutulia. Kazi ya kuandika, kufundisha. Vitu ambavyo vinatoka ndani yangu hata kama ni sihitaji mtu anilipe anisukume. Yaani inatoka tayari iko ndani yangu. Sihitaji hamasa yote kufanya mambo.
Kwa hiyo ukitaka hamasa isikupotoshe, isikupoteze, sio kwamba lazima upate hamasa ndio ufanye kitu. Yaani tayari iwe ndani yako kwamba unamsukuma kufanya kitu, alafu hamasa ni kama unavyokuwa na kuni alafu unawasha kiberiti. Basi. Kwa hiyo kiberiti ile ni ile hamasa, lakini ndani yako tayari una kitu ambacho ni kikubwa ambacho kikiwashwa kinawaka. Karibu rafiki, upate mafunzo, upate ushauri, upate vitabu kwa namba 0752 977 170 na utaweza kujifunza mengi na kuendelea kuwa bora zaidi. Asante, utakia la heri.